Yes, karibu sana Bunagana kwa mara nyingine tena. Marechal TV wanakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja huu wa zone ya 14, uwanja ambao umekuwa na umaarufu mkubwa zaidi, lakini moja kati ya mauwanja ambayo yameanza kutumiwa tu muda si mrefu, lakini tayari fainali tatu tumezishuhudia kwenye uwanja huu wa Bunagana. Hii ni ligi daraja la pili na ni mechi ambayo itakuwa ni ya kusisimua kweli kweli, wazee wa rangi nyeusi lakini pia ya njano, lakini pia rangi ya majifu kwa rangi nyeupe wanakuwa wanakutana moja kwa moja. Ni timu ya Zanzibar ambao sio Finest ambao wanakutana hii leo na timu ya TP Mazembe kwenye mkondo wa pili huu wa mechi ya ligi daraja la pili ambayo inaendelea moja kwa moja kudimua vumbi hapa kambini Nyarugusu. Mimi ni Captain El Milagroso na hii ni Marechal TV na karibu sana kwenye matangazo kutoka uwanja huu wa Bunagana. Vikosi ambavyo labda vimepata fursa ya kuanza chini ya wasimamizi wake upande wa timu ya TP Mazembe pamoja na golikipa Asman Kalenga ambaye amevalia uzi 99 mgongoni, lakini pia yupo Geshom Biebal uzi nambari 26, yupo Mateso wa Mateso uzi nambari 2, yupo Makiambe Ramadhani uzi nambari 4, Majiji mzima huyu jezi nambari 6, yupo Shukuru wa Ochi uzi nambari 15, Dieudonné Ucha uzi nambari 10, yupo Jackson Mukandama uzi nambari 8, lakini Alexi Kombe uzi nambari 9, Alexi Mwamba Leka uzi nambari 14, lakini Bodwe Amis uzi nambari 11. Hiki ni kikosi cha wale 11 ambao ni bora zaidi upande wa TP Mazembe, lakini kwenye bench anasimama Honore Luucha Madilu huyu ambaye mara nyingi anatamani kuitwa Locha Boy, mwana Locha, uzi nambari 7, lakini yupo Baieja uzi nambari 5, yupo Moni uzi nambari 3 mgongoni na Antoine Isa uzi nambari 17. Lakini upande wa Zanzibar ambao sio Finest ni pamoja na golikipa Muri Marte uzi nambari 30, yupo Vincent Sadamu uzi nambari 2, yupo Akili Shauri uzi nambari 3, Ndayisenga Bonane uzi nambari 20, yupo Ramadhani Kabwe uzi nambari 6, yupo Kaife captain ya Unda huyu Foste uzi nambari 19, yupo Pierre Kiza uzi nambari 7, Dunia Kashindi ambaye ni uzi nambari 10, lakini pia Msabaha Chondo uzi nambari 22, Ramadhani Yusuf Rama huyu mchezaji wa zamani wa Mauzo Dragon uzi nambari 27 na Kapiki Kiza uzi nambari 10. Na kwenye bench ubao huu mrefu anasimama pia Ombe ambaye amevalia uzi nambari 14, yupo Yakobo Rehani uzi nambari 21, lakini Kapiki wa Kapiki uzi nambari 17 na Chondo Rashid uzi nambari 4 na Kashindi uzi nambari 8. Like, comment, share, subscribe Marechal TV kwa ajili ya kupata update ambazo zinaendelea kujiri kila siku, ambayo Captain Eli Milagroso anapanda kwenye microphone kwa ajili ya kuletea michezo na burudani. Yes, karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja kutoka Bunagana, Zanzibar, ambao sio Finest wameanza kudimua vumbi moja kwa moja dhidi ya TP Mazembe. Weka katikati kule kujaribu kumtafuta Msabaha, lakini golikipa na captain wa timu ya TP Mazembe Asman Kalenga anaanza kandanda safi kweli kweli kumtafuta Biebal Gershom. Cheza katikati vizuri Makambe Ramadhani. Cha ndivyo sivyo, anaingia Msabaha Chondo, jaribu kuweka kule, golikipa amedaka. Cheza vizuri sana Athmani Kalenga, ilikuwa ni nafasi ya wazi ile, lakini maamuzi ya kadelay tu kati ya mastriker wa timu ya Zanzibar na captain wa timu ya TP Mazembe akasema naishi. Ameanza chini pembeni kujaribu kumtafuta mchezaji Machambe Ramadhani. Alexi Leka anacheza ndivyo sivyo. Kaife captain chunga mali ile, jaribu kucheza katikati, anafanya bloku tayari. Uzi nambari 15 Shukuru Aochi, nambari itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Zanzibar. Sadamu Vincent jaribu kuweka katikati, Dunia mali imeenda ndivyo sivyo, goal kick. Mpira umeanza kwa spidi kweli kweli, lakini ukiangalia namna wanavyocheza TP Mazembe kwa dakika tu ya kwanza hii ni kwamba walikuwa hawajajipanga vizuri. Golikipa Asman anaanza kumtafuta Mzima Majiji, mmoja kati ya mabeki ambao wana historia nzuri zaidi. Jackson Mukandama cheza Kaif Chondo Msabaha offside. Apanga mpira mpaka kesho, lakini alikuwa tayari ashajenga banda na itakuwa ni offside ya kwanza kabisa ya mchezo. Maji Juma ya mpira, lakini captain wa timu ya Zanzibar Yupo chini pale Kaif. Baada ya kuonyesha ishara kuchezewa ndivyo sivyo na uzi nambari 14 ambaye ni Alexi Mwambaleka. Tayari ameinuka na tasubiri maamuzi ya refari kupuliza kipenga cha moto. Ameamua tayari. Majiji mzima nyuma ya mpira, anakataa Bonane. Kapiki cheza vizuri sana Majiji mzima. Kapiki tena na mpira, jaribu kuongeza kule, tukimbie. Anakutana na Mwamba Majiji, anasema lazima tujipange, anauweka kubaya kule. Mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Zanzibar. Imeanza kwa kasi mpira, lakini kwamba pande zote mbili hazijatulia, na kuna timu moja ambayo inaonyesha nia ya kupress kutafuta matokeo. Shauri cheza ndivyo sivyo, Mateso wa Mateso. Shauri tena amekutana na Jackson Mkandama, mali imezama nje, itakuwa ni ya kurusha tena kwa faida ya Zanzibar. Ni ya kurusha kwa faida ya timu ya TP Mazembe. Refa anasema igeuke huyu. Mateso wa Mateso. Rusha katikati, Kaifa anacheza Mateso tena anayo mali. Chezewa mazambi na Chondo Msaba, na itakuwa ni foul ya kuelekea upande wa TP wa Zanzibar. Majiji simama nyuma ya mpira, kwanza katikati ya uwanja, cheza Kaif Shukuru, cheza Jackson Mkandama, Bonane anacheza mali nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya TP Mazembe. Biebale Gershome weka katikati pale,
Vipande vya mabenchi. Mabenchi watalo.
cheza vizuri Pierre Kiza, na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Zanzibar. Biebale tena tafuta Die, lakini mali ni goal kick. Ndio mpira ulikuwa tayari
Vipande vya mabenchi.
umezama nje,
Naenda kwa mabenchi.
kwa inakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya Zanzibar. Cheza vizuri sana Biebal
Naenda kwa mabenchi taongea mabenchi.
ya katikati, anakataa vizuri sana Shukuru Biebal. Ramadhani Kabwe Kaife fundi wa kabumbu, weka pembeni Shauri Akili, cheza ndivyo sivyo, kutana na Mateso wa Mateso, amemchezea Mazambi, itakuwa ni foul,
Naenda kwa mabenchi.
ni foul. Lakini pia inaonekana benchi ya timu ya Zanzibar ambao sio finest, ambayo imeundwa sasa hivi na Biaombe, yupo Yakobo, lakini pia Kapiki wa Kapiki, yupo Chondo Rashid na mchezaji Kashindi, na upande wa pili kule wa TP Mazembe ni pamoja na Honore Luucha, Baie Moni Isa ambao wanaiunda safu ile ya ubao mrefu. Cheza ndivyo sivyo, TP Mazembe itakuwa ni foul ya kuelekea upande wa timu ya Mazembe. Lakini pia Kaife anasema Ramadhani niachie kabumbu ile. Naanza katikati ya uwanja, jaribu kumtafuta Pierre Kiza, lakini Biebale Gerishom, ulinzi umekuwa wenye utulivu kweli kweli. Mali ya kurusha kwa faida ya TP Mazembe. Biebale Gershome jaribu kucheza Alexi Mwamba Leka, sasa ndivyo sivyo, Shukuru Aochi fundi Kaife weka kofi kule, anafanya bloku. Dieudonné jaribu kumwekea vizuri sana Bodwe Amisi, lakini amemchezea mazambi mchezaji Vincent Sadam. Mbea tulia hapo, kabumbu iendelee.
Mazembe walipoteza mchezo wa kwanza wakati wakicheza dhidi ya Ditatu, lakini pia cheza ndivyo sivyo, Zanzibar wao wakitoka suluhu ya 1-1 kwenye uwanja huu wa Bunagana. Cheza tena Vincent Yusufu Jackson Mkandama. Kaife anacheza sifuri kabisa kumtafuta Bonane. Cheza vizuri sana Ramadhani Yusufu Kaif, weka pembeni kumtafuta Kaif Mzima Majiji, cheza kandanda ile, Mateso wa Mateso, mkutana Ramadhani Yusufu, mmoja kati ya wachezaji ambao wanacheza kabumbu ya kutosha. Die ondoka na mali, chezewa mazambi tayari na Shauri Akili. Mzima Majiji tena kwenye nafasi, cheza huku Shauri anaucheza na umezama nje tayari. Mali ya kurusha kwa faida TP Mazembe. Jackson Mkandama weka pembeni huku, cheza vizuri sana Bon kwa Jahazi Ramadhani Kabwe, na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu hii ya TP Mazembe ambao wanasaka pointi 3 kwa udi na uvumba. Mateso wa Mateso, rusha tayari kumtafuta Die, cheza vizuri sana Shauri Ramadhani Yusufu, cheza vizuri Dunia Pierre Kiza, ondoka na mali, ondoka Msabaha Chondo kwenye nafasi, hata kwenye lango la TP Mazembe. Msabaha Chondo cheza vizuri sana Mzima Majiji, mmoja kati ya mabeki ambao wanacheza kabumbu ya kutosha, chezewa faulu na Msabaha. Ilikuwa ni nafasi ya wazi lakini akashindwa kwa na utulivu wa kucheza pace, aidha kumpita aidha kucheza Majiji. Anaanza Shukuru Ochi, weka pembeni huku kumtafuta Bodwe Amis, ficha mali Bodwe anamkanga anakubali, weka katikati kule Saddam Vincent ameunawa, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Zanzibar. Free kick amesimama tayari Alexi Mwamba, Leka na Mwamba kweli kweli, uzi nambari 14 mgongoni, sio mbali sana kucheza moja kwa moja, tafuta nafasi ile. Ramadhani Yusuf Kapiki lakini pia na Pierre wakisimama kwenye ukuta kujaribu kuzuia mpira kwa mara ya kwanza. Leka Mwamba, Alexi puliza kipenga, anaweka katikati kule, anayo mali golikipa Amuri Martin, na tayari ameanza kwake Captain Kaife, kanda vizuri, geuza upande wa pili, cheza vizuri sana Machambe Ramadhani, tulia kweli kweli, weka upande wa pili kumtafuta Bodwe Amis, acheza Vincent, jaribu kumdanganya lakini
Huyu jamaa ishamwona ni mbaya.
cheza vizuri sana Amis. Mali ya kurusha kawaida ya TP Mazembe. Bodwe jaribu kumtafuta Alexi Kombe, ingia kwenye box ya Alex, nje, corner kick. Martin Amur tulia na kabumbu, mwachia Ramadhani Kabwe, cha katikati ya uwanja anaongeza vizuri sana uzi nambari 10 wa Dunia Kashindi, cheza ndivyo sivyo. Alexi Ramadhani Yusufu, ficha mali ile, Kaife captain, cheza vizuri sana kwa golikipa Amuri, cheza vizuri, control kweli kweli. Kaife anamwambia tukimbie sasa. Mzima Majiji, mmoja kati ya mabeki ambao wana control kweli kweli. Huyu ni bingwa akiwa na TP Mazembe. Alexi Leka Die offside tayari. Pokea pesi ice cream ambayo ilikuwa si ya maziwa, lakini alikuwa tayari amejenga banda na ikawa tayari ni offside. Bonane nyuma ya mpira, Anaiweka kule pembeni kujaribu kumtafuta Kapiki. Cheza vizuri sana Mateso. Wow. Shukuru Ochi, Pierre Kashindi, Dunia Kashindi, Ramadhani ondoka na ball. Ramadhani, wazungu wameanza kuonekana. Cheza vizuri sana na Mkanga nakubali. Jaribu kupiga doba lakini amekutana na mchezaji Luucha Dieudonné na tayari kabumbu ilikuwa imezama nje. Itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu hii ya TP Mazembe. Majiji cheza vizuri sana, uzi nambari 10 Die Bonane anaweka katikati ya uwanja. Cheza ndivyo sivyo Gershom, na itakuwa ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya TP Mazembe. Mpira matokeo yakiwa bado ni 0-0, dakika 13 ya mchezo. Weka katikati kule Kaife, anadhani kuna chupa kule. Kipa anauangalia mpira kama wa mtoto tu hivi, na tayari ameanza kujaribu kumtafuta Majiji mzima. Cheza vizuri sana Leka Alexi, fundi huyu, cheza vizuri sana kumtafuta Amis, lakini golikipa Amuri naye anamuona vizuri na anacheza kwa utulivu kweli kweli, ameusindikiza nje, utakuwa ni kutengwa goal kick. Amuri Martin, Ramadhani Kabwe uinua juu huku Biebal, Majiji mzima cha katikati ya uwanja vizuri. Jackson cheza ndivyo sivyo, anaondoka na mali Msabaha Chondo, mmoja kati ya vijana ambao wana spidi kweli kweli. Cheza katikati vizuri, Pierre Kiza anajaribu kumpa Msabaha tena kwa nafasi, Msabaha cheza ndivyo sivyo, nafasi ya wazi ile. Naanza golikipa Anzurun, kwake ukuta wa dhahabu Majiji, fundi wa kabumbu huyu Alexi Leka. Amuri Martin anayo mali tayari. Ni tano bado hawajacheza kwa combination, mawasiliano bado ni madogo kati ya 5 na 4. Majiji kwenye nafasi, weka katikati vizuri, Kaife cheza ndivyo sivyo, Majiji tena machia vizuri, Alex anaucheza na utakuwa ni kurusha kwa faida ya timu hii Zanzibar. Saddam, mali bado ni ya kurusha kwenye tafsiri za soka zinatuambia hivyo, ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Zanzibar. Merusha mali ambayo imeenda nje, inatakiwa kuanza pale aliporushia. Hivyo ndivyo tafsiri na kanuni za FIFA zinavyosema. You have to restart what you have done. Very bad decision, lakini nafasi na ni sheria. Mateso wa mateso. Vincent Saddam, Machambe, Majiji mzima, mali inapita ile. Alexi Kombe, Kombe Alexi jaribu kuingia na mpira kwenye box ya Alexi, lakini ana mbio zingine mpaka hajui aziweke wapi, cheza mpaka nje ya uwanja ile. Itakuwa ni goal kick, lakini performance ya timu ya Zanzibar kwenye line attacking bado si kama niliyoishuhudia wakati wakicheza dhidi ya Excella. Yusuf Ramadhani, Kabwe Ramadhani, Msabaha Chondo, Biebal, Kaife, cheza vizuri sana fundi, weka pembeni pale Ramadhani, cheza vizuri sana Ramadhani tena Kabwe, fundi wa kabumbu, jaribu kulevo katikati, anaondoka na mali, lakini anasema ameunawa na utakuwa ni wa kuelekeza upande wa timu ya Zanzibar ambao bado attacking line haijacheza kama nilivyowashuhudia mechi ya kwanza dhidi ya Excella. Shukuru Aochi Jaribu kucheza Dunia Kashindi, lakini itakuwa ni 10 ya kula hii. Mchezaji ambaye kipindi tunacheza mpira miaka ya 80 na ngapi hivi, ukiwa umevalia uzi nambari 10 hata mashabiki wanakuogopa au wanakuwa na matumaini makubwa sana, lakini hii 10 ya Zanzibar itakuwa ni ya kula hii. Cheza katikati, Kaif Ramadhani Yusufu amewekea Dunia Kashindi, anamwekea Pierre Kiza, arelaxi, anakimbia na ball, anatafuta boxi, anajaribu kuingia, anacheza vizuri sana. Majiji mzima kama anadanganya hivi, kaingia kwenye boxi, lakini Majiji Katara ameucheza. Mpira umeanza kuchezwa na toka kombe la dunia la kwanza mwaka wa 1930 sijawahi kuona kona ambayo imepigwa kwa gharama ndogo kweli kweli kama hii. Ni shilingi za Uganda hizi ambazo zimetafsiri hapa. Asmani anaanza pembeni, jaribu kumtafuta Machambe Ramadhani, cheza katikati ya uwanja, Amis Bodwe, lakini ameacha mpira upite, lakini refari tayari amerogwa huyu. Refari anasema rudisha mpira hapo, anasema ianze hapa hapa ambako labda alicheza Mazambi akiwa amesimama hapa. Uanza katikati, Majiji mzima, cheza Alexi Kombe anayo golikipa, cheza katikati, Ramadhani Fundi amekutana na Shukrani Aochi. Fundi anayo tayari mali. Ramadhani cheza vizuri sana na gongwa doba, cheza vizuri sana Fundi, mali nakubali ile. Shauri Akili, Fundi Ramadhani huyu ni mmoja kati ya wachezaji hatari zaidi. Shauri Kapiki anacheza ndivyo sivyo, bado anayo mali. Mkanama Jackson anaokoa jahadhi. Bodoe Amisi kwenye nafasi, kutana na Kaife, cheza mali ile tayari. Refa anasema fair play, achezewa faulu tayari. Mchezaji Kapiki na beki Mateso wa Mateso, na itakuwa ni foul, lakini bado yupo chini uzi nambari 9 wa timu ya Zanzibar, mmoja kati ya vijana ambao wanacheza kwa hisia zaidi na football sio mzigo mkubwa pindi wakiwa uwanjani. Sema itengwe pale, na tayari Captain Kaife asimama nyuma ya mpira, cheza pale. Mateso amegeuka kuwa golikipa wa kwanza kabla mpira hujamfikia golikipa, na tafsiri ya refa inasema ni kadi ya njano ile, zuia mpira ambao unaelekea kwenye eneo la goal, inakuwa ni really kadi ya njano. Captain Kaife tena nyuma ya mpira, mbia acha ni hesabu tambo 9 za kiume hapa, ukuta wa kwanza usimamie hapa, wanamwachia tu njia, clear way. Subiri referee ameamua tayari. Captain Kaife anaucheza kule, lakini mpira ambao hauna madhara kweli kweli. Athman Kalenga anauangalia tu, anasema watoto wa wapi hawa wananijaribu kiasi hichi. Wanza pembeni tayari, Machambe Ramadhani, Alexi Kombe, Pierre Kiza, Tunia Kashindi, Kapiki, kiacha udunde unakuwa ni wabeki tayari, Majiji mzima, na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Zanzibar FC. Hawa si Zanzibar ya timu ya taifa, lakini ni Zanzibar Football Club ambao wapo chini ya Msimamizi wa mwenyekiti Bakela Jila almaarufu. Mali ya kurusha kwa faida ya Zanzibar. Cheza tena Alexi Kombe, ni kona, corner kick. Kona ya pili wanapata Zanzibar ambao bado hawajaonekana kuwa wazuri kwenye safu ya kushambulia. Kwenye listi ya kwanza ambayo nilishuhudia dhidi ya Excela kuna ukosefu wa wachezaji akina Oscar, lakini pia Rehan na mchezaji Coutinho ambao walikuwepo. Kaifa anacheza katikati kule, anakosa mpira lakini Mwamba yupo tayari, amewekea vizuri sana, ficha mali vizuri Jackson Mkandama, tafuta njia Makere, imekuwa ni nyembamba kweli kweli, na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Zanzibar. Mpira unachezwa kwa spidi, lakini TP Mazembe safu ya ushambulizi haina uzito zaidi. Majiji Kaifa anakosa, Bodwe Die Vincent weka nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya TP Mazembe. Alexi Kombe, Alexi Mwamba Leka Kombe, Alexi jaribu kupiga chenga lakini imekuwa ni chenga ya kizamani zaidi. Cheza vizuri sana Die, sema amecheza mpira Dunia, cheza vizuri sana Leka Mateso, weka kule kule Vincent, offside ile kwa tayari amejenga banda mchezaji Biebali wakati akijaribu kucheza mpira ule. Kaif Kapiki yuko mbele ya mpira lakini anafuatwa na Mateso, anajaribu kuukanda lakini Mateso yameanza kuwa mateso kweli kweli. Kapiki anajaribu kucheza Mkandama Jackson full control, kabumbu imekubali ile, jaribu kupigwa doba lakini huyu ni fundi brother. Warundi wanasema utazi umuti au nyako. Cheza katikati pale Ramadhani Kabwe, Yusufu Ramadhani fundi wa kabumbu, anawakaanga tu kama chapati, anamwambia njooni. Ramadhani Kabwe, Msabaha Chondo amecheza ndivyo sivyo, cheza mazambi Msabaha, kimchezea mzima Majiji na amelala chini tena. Beki bingwa huyu akiwa na timu ya The Fighters. Mewanza Athmani Kalenga, Majiji mzima, cheza vizuri sana Biebal Gershom, Majiji tena kwa nafasi, weka katikati kule kumtafuta Alexi Bodwe, weka pesi katikati kule, Kaifa anacheza vizuri sana kichwa chenye macho, weka kule kumtafuta Kapiki. Mzee wa spidi anasema tuondoke kule, Mateso anateseka kule, anaweka katikati kule, anakataa vizuri sana Machambe, cheza katikati pale, uzi nambari 10 Dunia Kashindi ambaye bado cheza vizuri sana Die, cheza Mwamba lakini mali imeenda ndivyo sivyo, na golikipa anayo mali Tari Martin na Akili, cheza vizuri sana Mateso Kandama, wekea vizuri sana Die, cheza Tari Ramadhani Kabwe, Vincent Saddam, cheza vizuri Biebal Bodwe, uzi nambari 10 Dunia Kashindi amekuwa ni beki wa mwisho. Jackson Dielo Ocha Mwana Locha, cheza boli katikati kule, Alexi kwa nafasi, cheza ndivyo sivyo, Miguu ina uzito wa kilomita. Utazani alikuwa Burundi wakati mpira unacheza Tanzania. Cheza kule Shauri. Anawekea mzee wa spidi lakini wamefanikiwa tayari. Msabaa kwa nafasi, Msabaa anayo mali ile. Amemchezea Mazambi. Amemdaka wakati akijaribu kuendelea na mpira. Nyesha spidi kweli kweli, ni kijana ambaye pumzi anazo za kutosha. Ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya TP Mazembe, wakati matokeo yakiwa bado ni 0-0 na tunashuhudia kabumbu biriani ndani ya dakika hizi za kipindi cha kwanza. Cheza katikati kule, cheza Kaif lakini mali ni off target kwenye matokeo, na tunacheza dakika ya 31 ya kipindi hichi cha kwanza. Majiji Piebale Gershom, tafsiri inasemaje? Flagi kona ipo chini na kandanda hairuhusu mpira kuendelea, wakati flagi kona bado ipo chini. Osmani Kalenga anaanza pembeni kule, cheza katikati, hatari kwenye lango la timu ya Zanzibar, anaweka katikati kule, yupo makini Amuri Martin kwa cheza vizuri sana die Dunia Kashindi, uzi nambari 10, cheza vizuri sana, full control, naiona ile shukran, cheza vizuri sana mbele ya kamera hizi za Marechaltv. Ochi Shukran, mali ya kurusha kwa faida ya timu ya TP Mazembe, cheza vizuri sana Biebale Gershom, weka katikati kule, Ramadhani Kabwe, Ponane Madhani Kashindi, cheza ndivyo sivyo Dunia. Ukiambia kachagua namba 10 wakati akila ule ugali wa kwenye kambi huwezi kuamini.
Mbona wachamba sana?
Ni nafasi ambazo ukijiuliza Zanzibar ambao niliwashuhudia na hawa, bado kuna Zanzibar ambazo zitakuwa ni mbili tofauti kweli kweli. Referee anawapa ambao walikuwa wamiliki tayari mpira. Biebale Gershom weka pembeni kule, Akili Shauri jaribu kucheza mali ile, lakini Kabumu bado inaishi. Kaife captain, watoto wanautafuta kwa tochi. Kapiki cheza vizuri sana kumtafuta Msabaa Majiji, utazani tu alikuwa anaambiwa usiufuate. Bonane keuza vizuri sana Pierre Kiza, wachezaji wa Zanzibar kama ameshiba sana hivi. Dielu Ucha anawakaanga wote wanakubali. Jackson Mkandama weka pembeni, huku mtandao wa TCCL umekuwa ni mbovu kweli kweli. Dogo analia tu, anasema referee cheza upande wangu. Yupo nje Vincent Pierre Kashindi, namba 7 ya kula, sasa ndivyo sivyo. Alexi anajaribu, Alexi off target. Ilikuwa ni jaribio nzuri lakini halikulenga goli. Moja kati ya mipira ambayo nimeona mwamba akijaribu kulitafuta lango la timu ya Zanzibar, lakini ikaenda ndivyo sivyo. Amri Martin
We dogo.
awanza Kaife Mateso, chezewa Mazambi na Kapik.
Refa anasema football iendelee. Yupo nje ya uwanja yule.
Wale washikaji wana madokta. Bakita dokta anaingia.
Ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Zanzibar. Mzima nyuma ya mpira Majiji Kaife, captain fantastic. Ole wanjava die mchezo wa mazambi na mchezaji Dunia Mwamba, cheza vizuri sana Vincent Saddam. Mali ya kurusha kawaida ya timu ya TP Mazembe. Cheza dakika ya 37 ya kipindi cha kwanza, matokeo bado ni 0-0. Alexi Kombe jaribu kumwaga majalo kule, lakini Kaifa amefanya block na itakuwa ni corner kick, kona ya nne ya mchezo, lakini kona ya pili upande wa timu ya TP Mazembe. Mwamba Alexi Leka simama nyuma ya mpira kwenye nafasi ya kucheza kona. Leka amecheza katikati kule, inadunda katikati, Leka cheza ndivyo sivyo. Majiji, magoli yako wapi yale? Kosa nafasi ya wazi, clear opportunity, the one has failed to score it. Ni nafasi ya kulevo, mzani ukae ndivyo sivyo. Alexi wanaukosa tena, hatari kwenye lango la timu ya Zanzibar, cheza kule offside. Hey, hey. Kwa ni nafasi ya wazi ile, lakini golikipa ambaye sio chupa akiwa golini akafanya block moja ya maana na ukagonga tandaa na panya ule. Tafsiri kasema no goal. Saddam Vincent kwa na zubaa pale. Saddam cheza katikati kule, Ramadhani Yusufu Mkandama, Kiza Pierre anakimbia kama yupo kwenye Java hivi na amecheza foul. Kacheza ndivyo sivyo. Tafsiri inasema ni foul huku Captain Kaife kiasimama nyuma ya mpira. Tukacheza dakika ya 39 ya kipindi hichi cha kwanza, Zanzibar neo TP Mazembe 0 0-0. Free kick ya kuelekea upande wa timu ya TP Mazembe.
Happy boy skuli kamilika alienda kamilisha hapo.
Kanama Jackson simama yeye mwenye kwenye nafasi ya kuzuia mali ile. Captain Kaife magamaji katikati kule, cheza ndivyo sivyo. Hey, Majiji mzima amepishana na gari la mshahara 1-0. Ilikuwa ni moja kati ya free kick ambazo ni za kukili kweli kweli. Captain wa timu ya Zanzibar Kaif Foste ya Unda ameweka katikati kule, Majiji alivyokutana na golikipa akasema hey, wow. Mzigo ukiwa mgumu lazima ni utulie utakapotuliwa tu. Huu mzigo unawekwa popote pale. Mpira ukao umekubali kuingia katikati kule, milingoti ikasema hey, mwa nyavu zimekubali zile. 1-0 kwa faida ya timu ya Zanzibar, ikiwa ni dakika ya 40 ya kipindi cha kwanza.
Walibana sana TP Mazembe, lakini wamekuja kuachia tu. Wamebana sana lakini wamekuja kuachia tu.
Warudie hivi, warudie nyuma kule.
Wanakuja kufanya sabu ya kwanza timu ya Zanzibar, toka Pierre Kiza na nafasi yake inachukuliwa na Rehani Yakobo.
Dogo sogeni nyuma. Dogo.
Wanarudishwa tena kati na tayari anaanza Machambe Ramadhani Majiji jaribu kunyonga katikati kumtafuta Biebal Gershome, lakini mpira umeenda ndivyo sivyo. Mali ya kurusha kwa faida ya Zanzibar. Vincent Saddam. Mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya TP Mazembe. Gershom Biebal, Bodoe Jackson Mukandama weka pesa ice cream. Bodoe anaweka katikati kule, hakuna mtu. Shauri Akil cheza mali ile, cheza Biebale, lakini tafsiri inasema Yakobo Debale Hani amemchezea mazambi Gershom Biebal na itakuwa ni foul free kick. Majiji mzima, mchezaji ambaye amewa ila katikati kule Bodoe cheza ndivyo sivyo. Ungeendeleza tu labda ungekuwa na tafsiri ya tofauti. Kapiki Mateso anajibu. Akili Kapiki cheza kisigino Biriani Msabaha Chondo anagonga doba inakubali ile. Kaif anamwekea vizuri sana Yusufu Ramadhan, lakini golikipa Athman alikuwa tayari amefika. Weka katikati Mateso Jackson Mkandama, Shukrani Aochi cheza katikati vizuri Jackson Mkandama, Dielo Ucha weka katikati kule Bodoe Amis Ebale Gershome, Dielo Ucha anamkaanga vizuri, bado anayo mali kwa jahazi tayari. Ramadhani Kabwe offside. Ni offside ya wazi ile, lakini kwa si pace. Shukrani Aochi, Leka Mwamba, Alexi Mateso, Kaife bara nayo mali, cheza vizuri kumtafuta Ramadhani Yusuf. Ramadhani amefika. Yusuf Ramadhani jaribu kupiga chenga, Mateso afanya block. Now is a corner.
Kama hana mpira.
Cheza vizuri sana Ramadhan, na tayari ni corner kick, tukiwa tunacheza dakika ya 45 ya kipindi hichi cha kwanza. Zanzibar wako mbele kwa bao 1-0. Captain Fantastic Super Kaif anasimama kwenye nafasi ya kucheza kona ile. Subiri tuone. Anaucheza katikati Kaife, golikipa Asmani anaukosa. Anaokoa Majiji. Akili cheza foul. Chezea ndivyo sivyo Vincent Ramadhani, Vincent Saddam kimchezea Bodoe Amis. Shukuru Ochi weka katikati Dunia, cheza Ramadhani kwa Dunia tena, cheza katikati kule fundi wa kabumbu jaribu kuondoka, lakini anakutana na mwili nyumba beki kisiki Majiji, mwekea Alexi Kombe, anaitafuta box Alexi Kombe anaicheza kule Alexi nje. Subiri tuone, Nini ambacho labda kitatokea? Now is a goal kick. Ni goal kick. Alex Kombe alikuwa anajaribu kudive na kabumbu na kuonyesha direction ya kutafuta box, lakini ujanja ukawa ni mwepesi zaidi kwa tayari ashafikiwa na mchezaji Akili. 45 za kipindi cha kwanza zinaondoka kwa faida ya timu ya Zanzibar, bao 1-0, bao la own goal ambalo amefunga Majiji mzima wakati akijaribu kuizuia free kick aliocheza Captain Fantastic. Mimi ni Captain A Milagroso na hii ni Marechal TV. Like, comment, share, subscribe. Tukutane kipindi cha Lala Salama kwa ajili ya kupata burudani kweli kweli kwa taarifa za kisasa. Ungana na B Marechal TV. Yes, baada ya dakika 45 za kipindi cha kwanza kuondoka kwa faida ya Zanzibar ambao sio finest dhidi ya TP Mazembe. Sasa kipindi cha pili kimeanza kutimua vumbi hapa kwenye uwanja wa Bunagana na tayari TP Mazembe wameianza offside ya kwanza ya kipindi cha Lala Salama. Offside ya kwanza ile ameshikwa Alex Kombe. Wanaanza kurelax sasa Zanzibar, kuonyesha ishara ya kupoteza muda kwa dakika mapema tu. Kaife nyuma ya mpira, Captain Fantastic ambaye anaupiga wa kutosha, naweka pembeni huku kumtafuta Yakobo Leani. Offside. Kwa Metari amejenga kibanda wakati akiucheza Captain Fantastic, mchezaji ambaye ameperform vizuri ligi daraja la kwanza, lakini akawa amepewa milioni 5 kucheza Zanzibar. Cheza katikati Majiji, Kaifu captain, cheza vizuri sana mzima Majiji tena Jackson Mkandama, weka katikati kule, kuja vizuri sana Martin Amuri, moja kati ya masifa ambao huwezi kukosa kuwapa magolikipa hayo yamo. Cheza kwa muda, the one is ready to play. Sabah Chondo, Majiji mzima, arudisha kule kule, Akili Shauri, Jackson fundi wa kabumbu Ramadhani anaenda kama ahendi hivi, anawapeleka wote, lakini amechezewa mazambi na Mkandama Jackson baada ya kuona amekaa na mpira mwezi mzima mguuni. Sema unaenda wapi wewe, sio ndugu wa kabumbu. Itakuwa ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya TP Mazembe. Tari Zanzibar FC wacheza free kick, cheza katikati kule, Majiji mzima Mateso, yani Yakobo alikuwa anamdanganya, anaenda kuucheza, lakini ilikuwa ni nafasi ya kumdanganya. Ni corner kick. Referee anasema I'm live bro, I can be ready to judge everything that I'm watching here. Na ile ni perfect decision ya referee, inasema weka kona pale. Kaif kwenye nafasi ya kucheza kona, cheza katikati Kaife, bado inaishi lakini haipo duniani, nje ya uwanja ile. Athumani Kalenga meanza kwake Mateso, Mateso Majiji, Jackson Mkandama, Mateso, Kaife, Shukuru Aochi, ongeza kule mali na pita ile Kabwe, anaingia Alexi Kombe, lakini ameucheza kwa utovu wa nidhamu mpira ule, akacheza vizuri sana Ramadhani Kabwe, na itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya timu hii ya TP Mazembe ambao sio Anglebert. Corner kick.
Si mali ya kurusha. Alexi Mwamba Leka, uzi nambari 14 mgongoni kwa nafasi ya kucheza kona ile. Mwamba anaweka katikati kule. Kaifa anaukosa. Jaribu kuweka pale, Kaifa anaucheza. Ndio maana labda timu za AFD Maendeleo zilikuwa zinamtaka kwa uchungu zaidi. Captain Fantastic, mmoja kati ya miguu ambayo ina macho lakini pia juhudi za hatari. Mateso wa Mateso. Cheza Kaif, chezewa mazambi mbele ya uso wa Landsman Line 1. Anamnyosha. Hatujui kipi ambacho kimetokea kwa captain baada ya kucheza mpira ule. Na tayari Shauri Akili simama nyuma ya mpira. Kipenga cha moto kimelia. Shauri Kapiki Die Dunia, chezewa mazambi na Mateso wa Mateso. Anamwambia mimi ndo nilikuwa na mpira. Ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya TP Mazembe. Mateso anasema nimecheza mpira, nimecheza kile kitu kiviringo ambacho kina spidi na hakina miguu, na ule ndo mpira wa miguu sasa ule. Kaif katikati huku Kapiki, ondoka na mali Kapik, cheza Aochi, cheza vizuri sana Majiji Jackson Mkandama, ondoka na mali Bodwe, weka pembeni kule, yuko offside tayari Alexi Mwambaleka, na mchezaji yupo chini hapa, itakuwa ni Jackson Mkandama, mchezaji ambaye ligi iliyoisha ya daraja la pili alikuwa anakipiga kwenye timu ya EA Renaissance, na mchezaji mwenzie ambaye ni Fadhili Kachimuka ambaye mara nyingi sana tulimshuhudia akivalia uzi nambari 15. Simama tayari unajiuliza katibiwa na nini? Refa anasema anza. Captain Kaife simama nyuma ya mpira, weka kule pembeni kumtafuta Lehani Yakobo. Cheza Msabaa Chondo kwa nafasi. Captain Athman Kalenga sema hakuna mtu anauanza kule. Cheza vizuri sana Bonane, lakini amechezewa mazambi. Alexi Kombe anaanza tayari. Biebale Gershome mwekea Leka Mwamba Alexi katikati huku Bodwe Amis weka pembeni huku Kapiki. Captain Fantastic anaingia kwenye box, cheza vizuri sana Shauri Leani Yakobo. Msabaa cheza pembeni vizuri, cheza vizuri sana Leani Yakobo. Msabaa wapo offside tayari. Cheza vizuri sana Msabaa kumtafuta Ramadhani Yusuf, fundi wa kabumbu huyu, offside. Amerudisha nyuma, ameuchezea hapo hapo lakini amerudisha nyuma kule na ameianza tayari katikati ya uwanja. Mateso, familia ya soka Bodwe Amis, ongeza kule tukimbie. Yuko mbele Kombe Alexi anaingia kwenye boxi tayari, lakini no foul. Kwenye nafasi anasimama Madilu System Mwana Locha. Majiji, fundi wa kabumbu Ramadhani mzima Majiji, cheza katikati vizuri, jaribu kumwekea Die, cheza vizuri sana Shauri Kona toka Mkarama Jackson, na nafasi yake inachukuliwa moja kwa moja na Madilu ambaye sio system.
Mumeelewa?
Sema kona kwa nafasi ya kucheza kona, yupo Mwamba,
Ishia hapo hivyo eh.
cheza katikati kule, Kaife anayo mali bado, corner kick.
Nakata hapa.
Anasema ameunawa
4.
corner kick, lakini pia wanalalama na kusema kwamba alikuwa ameudaka kwenye box. Captain Fantastic, mmoja wa wachezaji bora kweli kweli.
Avye shifre, tomalakela obe. Avye. Avye.
Cheza Mwamba Majiji, jaribu kucheza racket kule, wanagombania cheza kule, offside. Kotara amejenga banda. Madilu first touch ile ilikuwa ni racket ya kutafuta matokeo, lakini tafsiri kasema
Hapo mwasu mpaka kamera. Wanaonekana hata Ulaya wao. Tunakuwaga mstari.
meanza tayari. Kalenga cheza vizuri sana, Shauri mikanda inakubali ile, cheza ndivyo sivyo. Die cheza vizuri sana, cheza mpira ule, Okwa Jahazi, no foul. Elekea upande wa timu ya TP Mazembe, yani Yakobo jaribu kucheza kule, cheza vizuri sana Majiji. Leani Yakobo arudisha kule kule, lakini golikipa Kalenga anayo mali.
Dogo.
Tameanza Ramadhani Madilu fanya bloku tayari, Dunia Kashindi, Leani Yakobo mzee wa mikimbio kutana na Madilu, cheza vizuri sana, aichukua mali ile, anampa huku offside tayari. Majiji Aochi Shukuru weka upande wa pili, Shauri cheza vizuri sana, Bodwe Die ondoka na mali Alexi Mwamba, Alexi Kom Leka cheza tayari, mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu hii ya TP Mazembe. Mateso Mateso tayari ameenda arusha pale. Mateso amecheza faulu tayari. Mchezaji Kapiki, itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Zanzibar, ikiwa ni dakika ya 18 ya kipindi cha lala salama. Mazembe wako nyuma kwa bao 1-0. Toka Dunia Kashindi, nafasi yake inachukuliwa na Kashifre. Mwambaleka anaweka katikati kule, cheza vizuri sana golikipa, cheza vizuri sana, weka kule kumtafuta Yakobo Leani,
Acha kwanza kamera.
Goli ile goli.
Goli tunaiona.
elekea na kabumbu vizuri Leani Yakobo, mzee wa mikimbio, cheza vizuri sana. Die weka pesi ice cream katikati pale, Mateso Mateso, Die tena Luucha Madilu Mwana Locha anajaribu kuondoka na kabumbu, lakini Amechezewa tayari madhambi na mchezaji Vincent Sadam.
Ekipa mbola opo.
Wanakuja kufanya sabu nyingine Zanzibar. Anatoka Shauri Akili, mmoja kati ya mabeki ambao wanacheza kwa akili kweli kweli, na nafasi yake inachukuliwa na Kapiki wa pili huyu, na kitambaa tayari kimeinuka offside.
Kotinyo nenda nje.
Ni offside. Cheza tayari Captain Fantastic jaribu kumtafuta Lehani, lakini mpira umeenda ndivyo sivyo. Cheza vizuri katikati ya uwanja, cheza Majiji, anaingia kwenye boksi vizuri, jaribu kucheza Alexi, lakini tafsiri inasema ni corner kick, ni mali ya kurusha kwa faida ya timu hii ya TP Mazembe. Ala katikati Alexi Leka, cheza nje tayari Vincent Madilu, Kashifre, Shukuru, Kapiki, Captain Fantastic kwa jahazi Ramadhani Kabwe. Ramadhani cheza ndivyo sivyo, Kapiki anaifuata mali, disha vizuri, kama anamdanganya hivi, weka katikati kule, Shukran cheza ile, mbona ne cheza sifuri kabisa. Kapiki, Kashifre cheza nje, mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Zanzibar. Kapiki cheza vizuri sana, Kapiki wa pili jaribu kutoa pesi, lakini mpira umeenda ndivyo sivyo. Athmani Kashindi, Kaif Madilu kataa vizuri, Ramadhani cheza vizuri, Kashifre poteza mali ile, Madilu Kashifre rusha katikati, Biebale Kashifre anakata umeme, mali ya kurusha kawaida ya timu ya TP Mazembe tena. Chezewa foul Madilu ambaye anaonekana kupandisha mashambulizi kweli kweli upande wa timu ya TP Mazembe. Chezewa foul na Vincent Sadam na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Zanzibar ambao wao wako mbele kwa bao moja. Upande mwingine anaonekana anafanya home up Coutinho. Majiji mzima ameamrishwa tayari na kipenga cha moto, anauweka katikati kule, jaribu kucheza kichwa cha kubembeleza Kombe Alexi, lakini